Analia eti kwamba fuck you. Ananitusi.
Kama
Ni ujinga kuwa simfikishi. Ule niliona ni ujinga sana, kwa hiyo ilinitoa kwenye mood kabisa.
Aliona siwezi nikatumia tu simu wakati nipo naye kwenye mapenzi.
Wewe umenienjoy sana bana. Acha na mimi nikuenjoy basi. Wewe ukiambiwa hivyo unajisikiaje mtoto wa kiume?
Ni hata
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
bana, wewe gani tena mtazamaji wa Baba Lao TV, Team Tofik again. Kwambia it's me again tena. Si unajua ni Baba Lao TV. Make sure kikubwa una subscribe, like, pia jaribu kutoa notification, utakuwa umetisha sana, utakuwa unafanya kitu cha kinyamo sana. Si unajua? Today nimesema nitakuwa nibadilisha kidogo mienendo yangu, tusifanye zile challenges za mtaa kwa mtaa, bali na swali moja hasu sana inagusia wanaume, lakini hata wanawake kidogo kidogo tutagusia. Tuangalie swali, kila mtu ata explain kiaje, kila mtu ataizungumziaje. So hivyo acha tuishi. Inakuwaje basi?
Poa.
Bosi. Unaitwa nani?
Shake. Saponga.
Nani?
Saponga.
Saponga. Na kuona mwanangu mnyama umewaka.
Nipo sana.
Kweli?
Yeah.
Siku yako leo imeanzaje mwanangu?
Nianza vizuri tu, sema sijajua itaisha vizuri au.
Kwa nini?
Sijajua tu maana bado haujaingia usiku.
Kweli.
Yeah, bado tungali muda wa kutosha tu. Kwa sijajua mida hapo kwa siku inaweza kanyaribikia, sijajua.
Nakubali sana. Mwanangu Saponga kama Saponga. Today niko na ka challenge kaswali kidogo. Naomba nikuulize sio hivyo.
Uliza tu.
Hivi ni ujinga gani ambao bibi wako ashakwambia kipindi mnafanya tendo?
Ujinga ambao mpenzi wangu ashawahi kuniambia.
Yeah.
Yaani hapo sijajua na haijawahi kutokea.
Nakwambia ujinga wote ukasema mbona demu kama anazikua hivi simuelewi.
Yeah, haijawahi kutokea, ila ujinga ambao nimeshawahi kuona, aliona siwezi nikatumia tu simu wakati nipo naye kwenye mapenzi.
Kweli.
Yeah. Huo ni ujinga.
Nakubali sana mwanangu. Unasema nani vile?
Saponga.
Na Saponga.
Saponga.
Basi ndio sana mwanangu, acha tuishi. So kipindi mnafanya tendo.
Ujinga gani?
Aliwahi kuambia ukasema mwenyewe huyu hapo ni ujinga, mbona demu kama anazingua?
Yani si tulikuwa tupo kwenye masuala ya sex afu demu analia eti kwamba fuck you. Ananitusi.
Kama sio na nusu vile. Ni kama sio na nusu.
Yani hiyo hapo niseme tu nilichekaga sana. Yani mimi ananiambia fuck you. Afu mimi nikampigia simu siku moja nikamwambia hivi, kumbe unajuaga Kiingereza?
Nakubali sana. Kolo kama jaji kolo sio hivyo.
Yeah.
Acha tuishi mwanangu. Sio hivyo, dua sana. Nakubali sana. Kapiga hapa story na jaji.
Udemu wangu ujinga aliofanyaga mwanangu ni au acha mambo yako.
Nikufanyaje?
Anizingua ile siku moja hiyo akaniambia eti wewe vipi? Mbona sikuelewi kitandani mwanangu? Umepoa? Wewe nikamwambia acha ujinga wewe. Si watu wa Kikongo tunajua mambo mazuri mazuri.
Nakuona. Kweli.
Haina noma mwanangu, ndio hivyo tu demu ndio akanichukulia chukulia hivyo akaniambia hivyo kwamba basi poa, haina noma.
Ndio.
Haina shida.
Na ulisema blaza nani vile?
Naitwa William mwanangu.
Nakubali sana mwanangu so.
Kwa mimi kwenye swala la tendo nipo vizuri, hakunaga demu ashawahi kunikosea kwenye swala la tendo kiufupi.
Yaani inamaanisha it means wakati mnafanya tendo na demu wako. Hivi leo kuongea ujinga gani ukasema hapa ni utopolo huwa.
Mimi mademu zangu wote wanajiheshimia, hakuna demu yoyote ashawahi kuongeaga ujinga.
Kweli. Blaza nani?
Na
Ulisema blaza nani Chiku?
naitwa Chiko Fasta, baba la baba.
Kweli sana. Kwa mashemeji zetu ni watu wa kujistiri sana, sivyo?
Ni watu wa kujistiri sana yani, tena wanajiheshimia kiufupi.
Kweli eh?
Ndio.
Nakubali sana. Chiko Fasta tuseme pamoja sana.
Kipindi tunafanya tendo, ujinga wa mwanangu, hilo swala la kizushi. Ila sema nini? Kuna ujinga ambao mimi nishawahi kuupata kipindi nafanya tendo na dem fulani. Demu ananiambia eti nivue nguo zote za chini. Mwanangu nikaona mieyosho.
Kweli.
Yeah, huo ni ujinga mojawapo na ni changamoto ambayo ilikutaga hiyo.
Nakubali sana.
Yeah.
Sawa kama sawa.
White.
Tuwe bwana. Sasa hivyo. Hata kama kidogo basi nipige story na jamaa nayo hapa. Sio inakuwaje basi?
Kama kawaida mwana.
Kibosi eh?
Sana yani.
Unaitwa nani vile?
Dola yani.
Dola. Mwanangu mbona jina kama ngumu ngumu afu uzito fulani.
Yani Young Dollar yani, Young Dollar. Unajua dola ni kama nimefupisha yani.
Kweli.
Si unajua ukiweka refu kuna wengine wanashindwa kutaja.
Nakubali sana mwanangu. Young Dola kama Young Dola, tuseme kitu kimoja, siku yako leo imeanzaje mwanangu?
Fresh tu mwanangu, sio nimewaka nini, nimependa mpira unapoendelea, wachezaji wanacheza kama wachezaji wa Ulaya, si unajua magoli mengi.
Unyamwezi ni mwingi.
Bilomea ni wametisha mwanangu, naona kivumbi leo.
Kweli eh?
So poa mwanangu, hatari.
Nakubali sana Mr. Dala, hapa na swali moja hapa nataka nikuulize. Hivi ni ujinga gani ambao demu wako ashawahi kukuambia kipindi mnafanya tendo?
Oa, kuna mademu wanalaana mzee.
Alikwambiaga nini hapa?
Oa, mapenzi ni uchafu mzee.
Kweli.
Leo kwanza mapenzi ni uchafu. Unaona watu kama sisi mwanangu ambao tunakuwa mambele mambele sana huko.
Ndio. Nakubali.
Nimesha kudate na mzungu by the way.
Kweli.
Sasa huyo mzungu wangu bana, kuna kitu kimoja leo kuniambiaga, ananiambia bana, wewe umenienjoy sana bana, acha na mimi nikuenjoy basi. Wewe ukiambiwa hivyo unajisikiaje mtoto wa kiume?
Ni hatari.
Si hatari mwanangu. Wewe nadhani ushaelewa hapo, siwezi kufunguka zaidi ya hapo.
Mr. Dala. Basi nakubali sana kwa pani comment ya Mr.
Wakuja washanipata.
Dala, kama kuna mtu na comment yake jaribu kudrop chini hapo kama umeelewa, ama kama unaingilia taasisi yako mwenyewe, kama ni demu wako ni ujinga gani ambao ushawahi kusikia kutoka kwa kipindi mnafanya tendo. So hivyo. So Mr. Dala, acha tuishi mwanangu.
Haina noma mwanangu, pamoja.
Kibosi ya?
Haina noma.
Basi nina mwingine jamaa hapa, jamaa vipi?
Kwa mbona nasemaje?
Safi kibosi.
Akibosi sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa B Thomas.
Nani?
B Thomas au kwa jina maarufu naitwa Kongolo.
Kongolo.
Yeah.
Nakubali sana mwanangu Kongolo. Mwanangu hapa na kaswali kamoja hapa naomba nikuulize. So hivyo.
Ah, uliza tu, haina shida.
Hivi ni ujinga gani ambao shemeji yetu ama tuseme ni ujinga gani demu wako ashawahi kukuambia kipindi mnafanya tendo?
Kipindi tunafanya tendo.
Ni ujinga gani wewe kusikia kutoka kwake?
Yaani ujinga naosikia mimi ni unaniumiza tu yani.
Ndio ukasema nimeayusha.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Basi nakubali sana mwanangu sasa hivyo. Tutie hii hapa. Au kuna majamaa wengi na mastori story yao, kila mtu ana comment yake. Sasa kuna dadangu fulani hapa nimemcheki. Kuna dadangu fulani hapa nimemcheki, ni mrembo pesa kali sana. Acha tuongee nao. Njoo nisogeze kamera. Mnanikimbia. Bali watu dadangu huyo anakuomba. Dadangu nakuomba. Mbona mademo anatukimbia? Mademo anatukimbia mbona? Ona madada zangu, ona madada zangu wanavyoniabisha mbele za watu. Sema nini kitu kubwa, hizi kazi zetu huwa zina changamoto. Sio hivyo, nakutana na jamaa fulani hapa tuishi naye sivyo. Inakuwaje?
Fresh mwanangu sana.
Kibosi ya? Nani vile jina mwanangu?
People wana money, maarufu kama Diana Vibe ya.
People wana man. Nakubali sana mwanangu, people wana man. Hapa na World TV na kutucheki sasa hivi hapa nina swali moja hapa naomba tunikule, sijui upo tayari?
Nipo tayari.
Hivi ni ujinga gani ulio kusikia kutoka kwa demu wako kipindi mnafanya tendo?
Ujinga.
Ndio. Wewe mwenyewe ukasema huyu hapa ni ujinga.
Ujinga. Ananiambia eti nimchome kisu, eti nimuue.
Kama kazi nguo fulani.
Kama zingo hii. Mpaka afika state fulani akaniambia eti nimchome kisu. Naona kama ni ujinga kwangu serious.
Tulijaza sana mwana.
Siwezi nikajua.
Basi tuishi mwanangu. Nakubali sana mwanangu. Kuna mwingine bishop fulani hapa hivi hata nipige na story sasa inakuwaje bwana?
Fresh.
Kibosi.
Kama kawa.
Naona makamera mwanangu, kazi zetu hizi.
Ndo kazi zetu brother hizo zinatuweka mjini.
Nakubali sana mwanangu. Nani vile jina?
Mimi kwa majina naitwa Mau.
Mau.
Ndo jina langu hilo kabisa.
Nakubali sana bwana Mau. Kuna swali moja hapa kutoka Baba Lao TV, sijui kama una appreciate nikuulize.
Niulize brother, sio na hofu.
Yeah. Hivi ni ujinga gani tuliosikia kutoka kwa demu wetu ama kwa demu wako, ujinga gani kipindi mnafanya tendo? Ukasema au hapa ale ni kama ni ya usual fulani.
Da, ujinga wa demu mimi alioniambia ni ujinga kuwa simfikishi. Ule niliona ni ujinga sana, kwa hiyo ilinitoa kwenye mood kabisa basi.
Ukamaini.
Nikamind sana.
Kweli.
Kweli kweli basi.
Nakubali sana mwanangu.
Nyama basi.
Nani vile?
Mau.
Mau. Basi na mama hii hapa tu sasa. Kuna jamaa fulani naye hapa nataka niishi naye, si unajua kitu kikubwa. Nasema Wanyamwezi ndio watu wangu tu, Wanyamwezi ndio watu wangu, nikutana na kila mtu nakuona tunaua wote tunachinja sasa hivi inakuwaje mwana?
Fresh.
Bosi za siku nyingi.
Fresh kabisa. Fresh ndugu yangu.
Nakuona mwana.
Kweli yani.
Umewaka.
Ah, asante sana.
Basi shilingi ngapi juu yetu hapo? Nataka niulize ka keki hiyo maana nimeikubali.
Au sio? Hii hapa 10,000 tu ndugu yangu.
Dala ama mashilingi yetu hii?
Ah, shilingi tu ndugu yangu.
Nakubali sana mwanangu. Labda kuna wengine watu labda hawajamuona sana, labda ukisema tajina fulani lakini mtu akukumbuke.
Ya, anaitwa Bido Bido Star.
Bido Bido Star.
Yes, that's my name.
Nakubali sana mwanangu Bido Bido. Sasa hivi Baba Lao TV nakuangalia hapa na swali moja ya kizushi, sijui kama unaweza kaniruhusu.
I don't know matu.
Yeah. Hivi ni ujinga gani tuliosikia kutoka kwa demu wetu kipindi tunafanya tendo ya ndoa?
Ujinga gani?
Ulio kusikia kutoka kwa demu wako kipindi mnafanya tendo.
Kwamba yeye ndo anauongea au? Unaniumiza.
Kwa kaka mnyayusho fulani sasa.
Kama ya ndugu yangu. Yaani kama nikaona kwamba kama misho fulani hivi.
Nakubali sana.
Yeah.
Ameumiza vile.
Yaani unaniumiza, sijui au nipendi. Kwa hiyo ina maana mimi Kitu kama kile, inaonekana kwamba mimi ndo simpendi yani, au sio?
Biro biro.
Ujinga fulani.
Kwa tuishi mwanangu.
Au sio?
Kweli eh? Alikuwa bana biro biro fujo mwanangu kitu kimoja. Afu jamani fujo sana kweli mwana. Bwana kwambia kama unaona kitu kako unaona kitu jaribu ku drop chini hapo kwenye comment. Alafu nakumbuka baki na days hapa kuna offer nilitoa nikasema kama kuna mtu mwingine ma comment ni nyingi sana nazisoma kutoka kwa watu wengi wengi, watu mbalimbali, watu wa nchi mbalimbali. So nilisemaga namba zangu mimi nawatajia nazo au unaweza kuzicheck hapo kwenye screen. Ingawa ni 06 29 34 105. Ni cheki kupitia WhatsApp kama unataka na wewe tukufanyie challenge kutoka Baba Lao TV. Unajua kitu kikubwa kunoga inakuwa ni mpaka na ushiriki iko. Buba sana mwanangu.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.